Yes, kwa majina naitwa wakili Ferdinand Makore.
Civil Revision namba 29 2021, Anna Gustavu Rimo dhidi ya Isabuti Samu Mkenda.
Ni wakili mmojawapo wa mawakili wa waleta maombi ambao ni Hekima Mwasipu, Andrew Chundu pamoja na Cosmas Mahanyila.
Wadaiwa wote niliowataja, naomba tusogee floor ya kwanza, chumba namba 29, mbele ya Mheshimiwa Jaji Magingi. Nitarudia.
Hawa ni waleta maombi kwenye shauri namba 2 la mwaka 2023 dhidi ya chama cha mawakili Tanganyika TLS na chama cha mawakili East Africa kwa maana East African Law Society pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali.
Ondoa kesi za madai zilizokuwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Mruma na kwa sasa ziko mbele ya Mheshimiwa Jaji Magingi. Wadaiwa, naomba tusogee floor ya kwanza, chumba namba 29.
Leo tumekuja mara ya pili tena baada ya kesi kuwa imeahirishwa for the last time. Leo tumekuja kwa ajili ya kuona kama compliances au upande wa pili kwa maana ya TLS pamoja na East Africa pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kama wamecomply na zile order za mahakama, ikiwa ni kufile viapo vyao kinzani kwa maana ya counter affidavit pamoja na kuona sasa namna ya kuanza kusikiza hii application ambayo iko mbele ya Mheshimiwa Jaji Mzuna. Kwa leo tumeingia mahakamani na upande wa TLS pamoja na East Africa Society wameweza kufile viapo vyao kinzani kwa pamoja kwa maana ya joint counter affidavit pamoja na kuleta mapingamizi ya awali, notice of preliminary objection. So ni point of law. Na upande wa mwanasheria mkuu wa serikali hawajaweza kuleta viapo vyao kinzani, lakini wameomba kuongezewa muda waweze kufaili viapo vyao kinzani, na Mheshimiwa Jaji ameongezea muda na kwamba watafaili tarehe 6 ya mwezi Machi 2023.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Wadaiwa hawa pia nitakaowataja, naomba tusogee floor ya kwanza, chumba namba 29. Matrimonial Cause namba 1 2020, Asha Selemani Muhina dhidi ya Abdul Faraji. Matrimonial Cause namba 1 2020, Asha Selemani Muhina dhidi ya Abdul Faraji. Wadaiwa hawa pia naomba tusogee floor ya kwanza, chumba namba 29.
Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Jaji pia amepanga shauri hili kuja kusikilizwa sasa tarehe 15 mwezi Machi kwa ajili ya kudetermine sasa zile mapingamizi ya awali ambayo yameletwa na East Africa pamoja na TLS. Na tarehe hiyo iliyopangwa tutasikilizwa kwenye hayo mapingamizi ya awali, lakini pia upande wa serikali pia na wao watakuwa tayari wamesha file viapo vyao kinzani.
Zile tangazo ikitumia kiambato namba 218 Idi John na wenzake dhidi ya Jamhuri.
Kwa hiyo kwa pamoja tutasikilizwa kwenye hoja za kisheria kwa maana ya PO.
Matrimonial ya pili chemba namba 22 mbele ya Mheshimiwa Jaji Mzuna.
Lakini sambamba na hilo pia upande wa mawakili wa waleta maombi tumeomba maombi kwa Mheshimiwa Jaji ili aweze kuongeza muda, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya maombi haya ya review kwa maana ya judicial review ni lazima yafanyike ndani ya siku 14 tangu kesi kuwa imefunguliwa.
Itumia kiambato namba 218 Idi John na wenzake dhidi ya Jamhuri. Matrimonial ya pili chemba namba 22.
Kwa hiyo tumeaddress mahakama na mahakama imeona kweli kuna muhimu na imeongeza siku 60 sasa kuanzia leo shauri hili liweze kusikilizwa kwa maana ya hoja za mapingamizi pamoja na hoja za kesi ya msingi sasa, na ni kwamba ataweza kutoa maamuzi yake kabla au ifikapo tarehe 28 ya mwezi wa 4 2023. Lakini kimsingi msingi wa kesi hii ambayo imeletwa na mawakili wasomi ikiwa Mwasipu na wenzake, wao wana challenge kwa nini chama cha mawakili Tanganyika kiwalazimishe kuwa wanachama wa lazima, wawe walazimishwe hawa petitioners pamoja na mawakili wote wa chama cha mawakili Tanganyika kuwa mawakili wa lazima kwenye chama cha East Africa Law Society, kwamba sisi sasa mawakili wa Tanzania Tanganyika tunalazimishwa kwa maamuzi yaliyofanywa na TLS kupitia Governing Council kwamba ni lazima kila mwanachama pamoja na hawa ambao ni petitioners kwamba ni lazima uwe mwanachama wa East Africa Society na ulazimishwe kulipa fees za lazima kwenye chama cha East African Law Society. Sasa hawa petitioners ambao ndio wateja wetu sisi wameona kulazimishwa huko kuna kiuka haki yao ya kujiunga kwa hiari na vyama mbalimbali vikiwemo vyama vya kitaaluma kama East African Law Society. Na kimsingi utaona pia petitioners wametutaarifu kwamba wamefanya utafiti, wamebaini kwamba nchi zote mwanachama kwa maana ya Kenya Law Society, Zanzibar Bar Association, Rwanda Bar Association, Burundi Bar Association pamoja na Uganda Law Society, vyama vyao vya ndani havijawalazimisha wanachama wa vyama hivyo kuwa wanachama wa lazima East African Law Society. Kwa hiyo wateja wetu wameumizwa na kitendo hicho na sasa wamekuja mahakamani ili mahakama iweze kutamka kwamba ni lazima kweli mwanachama wa East African wa TLS kuwa mwanachama wa lazima wa East African Law Society. Hoja hizo zitajibiwa na mahakama na tutapata majibu ya kisheria kwamba kama kitendo hicho kinavunja haki zao za freedom of association, yani kujiunga au kutokujiunga na vyama mbalimbali. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.